Unakuta kuna kijana analalamika, maisha magumu, mambo hayaendi, huku Dar kugumu, bora nitoke sijui niende mkoani, sijui mkoani kugumu, bora nitoke niende Dar. Hakuna cha ugumu wowote ndugu yangu kijana. Umesahau kwamba umezalisha watoto wa watu. Ni laana. Laana hii. Kuzalisha mwanamke na kumkimbia na kumwacha ni laana. Analia kila siku yale machozi, usifikiri anaenda ya bure. Kuna siku atakosa chakula. Kuna siku atapata shida, mtoto ataumwa. Yule mwanamke atakukumbuka wewe tu, ataanza kukutaja. Huyu mwanaume angekuwepo, tungesaidiana, huyu mtoto tungemlisha, tungempeleka hospitali. Sasa wewe haupo, eti unajifanya unakula bata. Hakuna bata. Kufanikiwa wewe sahau. Labda ufanikiwe kwa maisha ya kuua wazazi, baba yako na mama yako, ndio utafanikiwa. Lakini kwa njia ya halali, sahau mafanikio. Hautafanikiwa na hautakuja ukae uwe na amani kwenye maisha yako. Yale machozi Mungu anayaona. Usifikiri anavolia vile tu Mungu anachukulia ize ize. Lazima afanye kazi, atendee kazi. Umejitengenezea laana. Kuna mabinti wengine umewazalisha, umewaacha. Kuna mabinti wengine umechezea mioyo yao, uliwadanganya ukawaacha. Hizo ni laana umejitengenezea. Laya wewe. Alafu unategemea ufanikiwe nini? Ufanikiwe nini? Bado kuna mabinti wengine mpaka sasa hivi unaendelea kuwachezea. Kuna laana za kuzalisha, kuna laana za kuwachezea, kuna laana zingine unabeba humo humo kwenye uzinzi na uasherati. Uje ufanikiwe, mshamba mkubwa wewe. Labda uanze kujiuza, udanga ndio utafanikiwa. Shamba nyie. Unazalisha mtoto wa mtu afu unategemea ufanikiwe. Mbwa wewe ufanikiwi. Mimi nakwambia ukweli. Labda uloge wazazi au ndugu au utoe kafara mtu ndio utafanikiwa. Mafanikio ya kichawi hayo. Lakini mafanikio ya halali yanayotoka kwa Mungu, no. Cannot. Mbwa wewe. Shamba wewe. Tunza watoto. Ukizalisha mwanamke umuelewi, tunza watoto. Sio umezalisha unamwacha anaanza kuteseka na watoto. Wewe umeweka komwe lako eti linashangilia mpira, linaangalia kabisa lina nguvu linashangilia mpira. Malaya wewe. Alafu umesahau kwamba una litoto lako huko. Litoto lako nani alitunze? Uko unanyumbulikia mtoto wa watu. Unanyumbulika mpaka unanunua na sabufa majirani wasisikie. Unamnyumbulikia. Sasa hivi unajifanya kama style nyingi nyingi unamweka mtoto wa watu.